Hii ni historia fupi ya maisha ya marehemu Kasisi Abiudi Joel Shemweta. Alizaliwa tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 1982 katika kijiji cha Tongwe, wilaya ya Muheza, mkoani Tanga. Ni mtoto wa kwanza wa marehemu Joel Abiudi Shemweta na mwalimu Aneti John Makame. Marehemu Kasisi Abiudi Joel Shemweta amelelewa na kukulia katika kijiji cha Tongwe, wilaya ya Muheza, mkoani Tanga. Alisoma katika shule ya msingi Mangubu mwaka 1991 hadi mwaka 1997 Muheza. Alisoma katika shule ya sekondari Lanzoni mnamo mwaka 1998 hadi mwaka 2001 na kuhitimu elimu ya kidato cha 4. Alihitimu mafunzo ya elimu ya Kikristo mnamo mwaka 2004 katika kituo cha mafunzo ya elimu ya Kikristo cha Mtakatifu Barnaba Korogwe kinachomilikiwa na Dayosisi ya Kanisa Anglikana Tanga. Alisoma katika chuo cha theolojia cha Mtakatifu Marko St. Mark's Theological College mwaka 2011 hadi mwaka 2014 na kutunukiwa asta shahada ya theolojia, yani Diploma in Theology. Alishika nafasi ya naibu spika katika jumuiya ya wanafunzi wa chuo cha Mtakatifu Marko mnamo mwaka 2013 hadi mwaka 2014. Kasisi Abiudi Shemweta enzi za uhai wake pia alitunukiwa cheti cha mafunzo ya uskauti tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2018. Marehemu Kasisi Abiudi Shemweta alibatizwa katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Hale tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 1982. Kasisi Abiudi Shemweta aliomba toba kwa Mungu mara zote, hata siku moja kabla ya kifo chake aliungama kwa Mungu akiongozwa toba hiyo na Canon Isaac Nogea. Aliwekewa mikono ya kipaimara na Mwashamu Baba Askofu Philip Baji katika kanisa Anglikana Mtakatifu Yusufu Tongwe. Kasisi Abiudi Shemweta alikuwa mshiriki wa meza ya Bwana katika kipindi chake chote cha uhai. Alifunga ndoa ya Kikristo na Bi Veronica Michael Lugendo mnamo tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2016 katika kanisa Anglikana Mtakatifu Paulo Ukonga, Dayosisi ya Dar es Salaam, na ndoa hiyo ilifungishwa na Baba Askofu Michael Wafidhi wa Dayosisi ya Zanzibar. Kwa kibali cha Mwenyezi Mungu, Kasisi Abiudi Shemweta aliwekewa mikono ya ushemasi na Baba Askofu wa Tanga Maimbo Mndolwa mnamo tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2015 katika Dayosisi ya Kanisa Anglikana Tanga, pale kanisa kuu Mtakatifu Michael na Malaika Zote. Pia aliwekewa mikono ya kuwa kasisi na Baba Askofu Maimbo Mndolwa mnamo tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2016. Kasisi Abiudi Shemweta alipakwa mafuta ya wagonjwa kabla ya kutwaliwa na Bwana na Canon Isaac Nogea tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2022. Enzi za uhai wake kabla ya kushika nafasi ya ukasisi, Shemweta aliwahi kushika nafasi ya ukatibu wa mtaa wa Mtakatifu Yusufu Tongwe.
Baba yetu,
Akiwa mwinjilisti alihudumu katika mtaa wa Tongwe na Mdote.
tazama familia
Mara baada ya kushika nafasi ya ukatekista, Shemweta alihudumu mtaa wa Mtakatifu Martin Kawe Daluni Msamaria Mwema huko Horohoro.
hatutakuona.
Kasisi Abiudi Shemweta wakati akiwa katika daraja la ushemasi alihudumu katika mtaa wa Msamaria Mwema. Lakini pia nafasi ya ukasisi, Shemweta alihudumu katika mtaa wa Mtakatifu Yohana Kristosomo Majani Mapana mpaka siku ya kifo chake. Alikuwa kiongozi mkuu wa skauti Dayosisi ya Kanisa Anglikana Tanga. Pia alikuwa mratibu wa TASIMO. Kasisi Abiudi Shemweta alikuwa na ndoto kubwa hapo baadaye kuwa mbobezi mkubwa katika elimu ya theolojia. Alianza kuwa dhaifu kimwili mwanzoni mwa mwezi Disemba mwaka 2021 na kupata matibabu katika hospitali za Dar es Salaam, Tumaini na Bombo Tanga, ambapo tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2022 majira ya alasiri, Kasisi Shemweta aliitwa na Bwana, yaani alifariki dunia.
Marehemu Kasisi Abiudi Joel Shemweta ameacha mke na watoto wawili ambao ni Glory na Gabriel. Pamoja na mambo mengi mema mazuri ambayo Kasisi Abiudi Shemweta ameyafanya na mwisho kufariki dunia, familia ya marehemu Mzee Joel Shemweta inatoa shukurani kwa watu binafsi, halmashauri ya mtaa Majani Mapana, waumini wote, madaktari, wahudumu, viongozi wa dayosisi, Baba Askofu Maimbo Mndolwa na mababa maaskofu wote wa Kanisa Anglikana Tanzania waliokuwa na familia wakati wa kumuuguza mgonjwa na kipindi hiki cha msiba ambacho maombolezo yanaendelea. Kwa niaba ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Kanisa Anglikana Tanzania na Dayosisi ya Tanga Maimbo Mndolwa, niliyekuletea historia hii fupi naitwa Michael Woga. Shukrani za pekee zimwendee mwandaaji wa historia hii Kasisi John Sembuyagi. Tunatoa pole nyingi kwa familia ya marehemu Kasisi Abiudi Shemweta. Raha ya milele umjalie e Bwana, na nuru ya daima umwangazie. Roho ya Kasisi Abiudi Shemweta na roho za wote waliofariki katika imani wastarehe kwa amani. Amen.
Baba yetu hatutakuona. Tazama family inalia, inahuzunika.